Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado Team Zuchu, Team Aaliyah wameweza kufunguka juu ya hiki ambacho nimetoka kusogezea kuwa Ricardo Momo na mkewe Miss Nino siku ya jana wa Mungu kawajalia wamepata mtoto wa kike na yule mtoto amempa jina Aaliyah, kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye familia mpaka leo tunavyozungumza bado mambo hayajakaa sawa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Kisa inasemekana Diamond anatoka na Aaliyah na anatoka pia na dansa wake Zuchu aliyekuwa dansa, kwa sababu asifi Ashureika thibitisha kuwa yeye afanye tena kazi na Zuchu. Kwa hiyo tunasema ni aliyekuwa dansa wa Zuchu Ashulei kutoka na Diamond Platnumz kimapenzi, kapelekea mpaka ndoa Zuchu na Diamond Platnumz kuvunjika. Sasa Ricardo Momo kupata mtoto na kumuita jina Aaliyah kiukweli imezua mambo mengi sana, kila mmoja amefunguka lake. Tunasema hii familia inaekaeka kweli kweli, ili mradi tu Zuchu aumie, ili mradi Zuchu aumie. Huyu anasema kwamba anasema although hii familia Zuchu angeachana nayo wote kwamba although hii familia Zuchu angeachana nayo wote, but kwani hilo jina anamiliki yeye? Wabongo mko too much. Ana maana gani huyo? Huyo anasema kwamba muhimu jina lizunguke tu kwenye ukoo, wakimkosa kama mke wanampata kama mtoto. Huyo anasema kwamba Lee Aaliyah Lee jina lina mtu jamani. Huyo anasema kwamba nimkaribishe Aaliyah. Aaliyah mama anasema Aaliyah analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah, karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Napenda kumkaribisha Aaliyah aje kutoa zawadi kwa mama Platnumz. Yeah, karibu sana Lee Aaliyah Lee, anaitwa Lee, ni presenter wa Wasafi Media The Switch pale, ndio nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu sana Lee. So hiki ni kile ambacho alikiongea Diamond Platnumz pale kwenye usiku wa Mama Dangote, siku ya birthday party ya Mama Dangote, Diamond Platnumz alipokuwa akimkaribisha Aaliyah kuja kutoa zawadi. Huyu anasema kwamba ila umbea jamani do. Huyu anasema kwamba hii familia ni ya Kiswahili sana ise. Very stressful. Anasema kama utakuwa na mahusiano serious kabisa na Diamond Platnumz, unakuwa umeolewa na familia nzima na kukusakama. Huruma sana kwa Zuchu. Huyu anasema kuwa Aaliyah mwenyewe sasa hata Allah hajui. Huyu akaja akasema mtoto wa Zuchu kwamba mtoto wa Zuchu Starway Ritha. Okay. Huyu anasema kwamba mbona wakina Kelvin ni wengi, wakina Junior ni wengi na hamsemi. Hapa watu bwana wazungumzii jina kama jina na jina sijui Aaliyah, wanazungumzia situation ambayo ipo kwenye ile familia. Huyu anasema kwamba anaitwa Lia Lee, Zuchu ataelewa kwa nini Zari Hassani alinyanyua mikono juu kwenye familia. Familia bwana inataka kila siku tuwafikirie wao tu. Anasema hakuna kupumzika. Yaani familia bwana anasema kwamba hili jina hili atakuwa katoa Diamond. Huyu anasema Da Zuchu ni sehemu kwamba Da Zuchu hii sehemu hawakupendi. Yeye anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumtesa tu mtoto akae mbele kwenye mtihani. Anasema kumtesa tu mtoto akae mbele kwenye mtihani. Okay. So okay, nimeshindwa kumuelewa haraka haraka. Kumbe anamaanisha kuwa kule shuleni kule mtoto anatakiwa ndo jina la kwanza kabisa Aaliyah AA. Unafahamu kule aga wanakaa kwa majina. Yeah. Tena inaanziaga jina herufi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kama ni AA, yani huyo Ali yani yeye ndo atakuwa AA wa kwanza kabisa pale nta. Alafu sasa anafuata kina Aba, kina Abbas. Kina Amina huko AM, kina Asha AS. Huyu akaja akasema kwamba hapana jamani do. Anasema kuna familia zinaweza kukutoa uhai bila kujua. Anasema pole sana Zuchu wetu Aaliyah.
kakuzidi sehemu gani? Sijui heshima, sijui ukarimu, sijui maarifa, sijui amekuzidi sehemu gani. So hapa anasema anawaza kwelikweli, Aaliyah atakuwa akamzidi sehemu gani Zuchu ambayo imefanya akaiteka hiyo familia, ambayo imefanya familia ikampitisha na kumpenda kwelikweli. Anashindwa kuelewa. Huyu hapa anasema yani Aaliyah ana deserve bwana, ana adabu, heshima, hajikwezi, anajua kutunza siri na kufata masharti ya bwana. Kwa nini asipendwe hadi na wadudu? Anasema sio rahisi kuwa Aaliyah. Huyu akaja akasema kwamba mlitaka aitwe Zuhura ama mbona watu mnahoji sana. Huyu anasema kuwa hii familia wangekuwa wakwe zangu, anasema ninge tia sumu kwenye maji wafe wote. Naitwa Zuchu Zuhura Kiboko wa Vigagura. Huyu anasema kuwa do familia hii, anasema mji mzito sana huu. Huyu anasema jina Aaliyah limeingia kwenye ukoo. Jina Aaliyah limeingia kwenye ukoo. Huyu anasema du, hii noma sana ise. Huyu anasema kwamba makubwa. Huyu anasema kwamba muhimu jina lizunguke tu kwenye ukoo. Huyu anasema kwamba mashallah. Huyu anasema kwamba mlitaka aitwe Zuhura ama vipi? Huyu anasema kwamba huu ukoo unanongwa sana ise, lengo amtoe msanii njiani. Anasema wala sio familia, ni wewe mwenyewe na umbea wako. Huyu akaja akasema familia ngumu hii, pamoja na kama una pressure, mbona unakufa mapema? Huyu hapa anasema kuwa familia inaikaeka sana hii jamani, ila hii familia kavu. Huyu anasema kumbuka jina hilo limeleta mtafaruku. Huyu anasema sasa nani katoa kaka, mbona maelezo mengi? By the way, ameulizwa kwamba nani atakuwa ametoa hilo jina Ricardo Momo, Diamond au wewe? Akasema kuwa yeye ameshaweka kabisa utaratibu, anapozaliwa mtoto wake wa kiume jina anatoa yeye, mtoto wa kike wanadiskasi na mama wanatoa wote kwa pamoja, lakini wa kiume anatoa yeye baba kama baba.